Msikilizaji, ninaomba nizungumze kitu kimoja tukiwa tunaendelea na simulizi yetu. Mimi niendelee kushukuru sana wewe ambaye bado upo pamoja na mimi. Niendelee kushukuru ambaye unatenga muda wako kuhakikisha kwamba kwa siku haipiti hujapita kwenye channel ya Lumbasi Simulizi. Ila nikuombe tu wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, fanya hivyo ili tuweze kuburudika sote napokuwa nakuletea hii simulizi. Kwa nyote ambao mnaamua kutenga muda wenu kwa ajili ya kunisikiliza, sina la kuwapa, niseme tu Mungu awazidishie afya njema na wabariki katika utafutaji wenu na awazidishie kwenye yote ambayo mnayatamani kwa mapenzi yake. Okay? Nawapenda sana na asanteni sana. Sasa tunasonga mbele kwenye mwendelezo wa hii simulizi ya Benja, na hii ni sehemu ya tatu. Tulipoishia sehemu ya pili, tuliona ya kwamba Brianna anahitaji kumsindikiza Benja kwenye chumba chake kipya akamsaidia kufanya usafi, na amemsisitiza yatakayotokea huko baba hawezi kujua. Sasa je, Benja atakubali? Na akikubali ni yapi atakayoendelea huko? Karibu sana, langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni dada yetu Chuchu. Basi nilifanya kama alivyoniambia, kisha nikarudisha gari. Dakika chache tu baadaye nilirudi na kumkuta akinisubiri pale mgawani, huku akinywa juisi na pembeni kulikuwa kuna glasi nyingine kwa ajili yangu. Lisali moja baadaye tuliingia kwenye geti la mahali nilipopanga. Brianna alikuwa anashangaa tu. Sidhani kama ameshawahi kufika sehemu kama hizi maishani mwake. Nilienda kwenye chumba changu ambacho ni cha mwisho kabisa na kufungua mlango. Nilimwambia kwamba karibu, japokuwa sina kiti wala chochote, lakini ingia tu. Ngoja niazime kiti ukae. Baada ya kusema hivyo, Brianna alisema kwamba hapana, hakuna haja ya kiti, tumekuja kufanya kazi. Nikamwambia kwamba mimi ndo nitakayefanya kazi Brianna, wewe umenisindikiza tu. Brianna akasema, oh, hapo ndo unapokosea Benja. Mimi nimekuja kusaidia. Kama unaenda kuazima basi tafuta tu dekio, ndoo na mfagio tufanye usafi. Nyumba ina vumbi kila mahali. Alisema sasa akikagua na kupitisha kidole dirishani akiangalia vumbi. Mimi nilimtazama kidogo na kutabasamu tu. Kisha nikaenda kutafuta vitu alivyosema. Nilifanikiwa kuazima vitu vyote, lakini nilileta na stuli pia ili akae akichoka. Brianna aliniambia kwamba mbona umeleta na stuli? Nikamwambia hii ni ya kupanda tu nikiwa nasafisha dirisha. Brianna akasema, oh, okay, umewaza mbali sana, leta mfagio. Alisema na kuninyang'anya mfagio kisha akaanza kazi. Nilibaki nikimshangaa tu. Mimi sikuwahi kudhani kwamba anaweza haya majukumu ya nyumbani. Unajua siku zote mimi namuona kama mtoto mayai tu. Kumbe Brianna anajua kupiga kazi. Nilijaribu kumsaidia lakini hakutaka. Kazi yangu ilikuwa ni kumletea vitu tu, lakini usafi wote alifanya mwenyewe na nyumba ikang'aa sana. Nilimwambia bila kuficha kwamba wow, sijawahi kudhani kwamba unajua kufanya usafi hivi. Brianna alicheka sana. Akasema, hivi unanionaje Benja? Ha? Mama Tambwe hataki ujinga. Amenifundisha kila kitu. Ni vile tu sasa hivi niko busy na chuo, lakini sio kama Jumapili natumikishwa vizuri tu kwenye kile chumba. Basi alizungumza hivyo akimaanisha kwamba chumba chake anachokaa yeye, yani chumba chake anachokaa mle kwenye ile nyumba, kutumikishwa kufanya usafi na mambo kama hayo. Kwa hiyo hivyo. So alivyosema hivyo mimi nilicheka tu. Nikasema ya kwamba basi mama yako amefanya kazi nzuri sana. Nilimwambia kwa sasa nikiendelea kushangaa. Brianna akasema kwamba okay, ni wakati wa kununua vitu sasa, nadhani itakuwa rahisi kama tukiandika ili tusisahau chochote. Alisema kwa sasa akitoa karatasi pamoja na kalamu kwenye pochi yake. Mpaka hapo niliamua kutulia na kumpa usukani wote, sababu alionekana kujua kabisa kila anachokifanya. Masaa 4 baadaye tulijitupa kwenye godoro tukihema baada ya kununua na kupanga vitu kwenye chumba changu kipya. Nilikuwa na kila kitu cha muhimu. Nilishangazwa sana na namna ambavyo Brianna anajua kupanga budget na kuisimamia. Kwa kweli leo nimejua upande wake mwingine ambao kamwe nisingeujua kama hili lisingetokea. Basi nikasema ya kwamba asante sana kwa msaada wako Bri. Bri alishtuka akasema, wow, umenitaje? Aliuliza kwa sasa akiinuka na kuniangalia kwa tabasamu.
Nijitetea nikasema kwamba Bri, naona Brianna limeshakuwa refu sana kwangu, kwa hiyo tapendeza kama nikikuita Bri. Brianna alionekana kufurahi sana. Akasema okay, nimelipenda hilo, sio kama watu wengine wanaoniita Ana. Alisema kwa akirudi kulala pembeni yangu. Nikasema ya, Bri ni zuri zaidi na nitakuwa nakuita peke yangu. Nilimwambia huku nikitabasamu. Akasema kwamba hata hivyo nataka uniite wewe tu. Nikamwambia good. So nikupeleke ukale basi alafu nikurudishe nyumbani. Maana muda unaenda afu unahitaji kupumzika. Umenisaidia sana Bri. Sijui ile zoezi lingeendaje bila msaada wako. Nilivyosema hivyo akanijibu kwamba karibu tena Benja. Mimi nimefurahi kwamba umeona msaada wangu. Basi baada ya ukimya kidogo niliongea tena nikasema twende basi ukale alafu nikupeleke nyumbani. Brianna alilalamika akasema bwana mimi nimechoka Beni, kwa nini usiende tu kuchukua chakula alafu tule hapa hapa ndani? Tukitoka tumetoka. Nikasema okay, hakuna shida. Lakini chakula tunachoweza kupata kwa muda huu ni chipsi. Nikikuchukulia chipsi mayai na kuku si ni sawa? Brianna akasema ya, ni sawa kabisa, asante. Alisema sasa akijinyosha kitandani. Nilitoka na kwenda kuleta chakula. Niliporudi nilimkuta akichati na kucheka. Aliponiona aliweka simu chini na kuniangalia kwa tabasamu. Nilichukua sahani mbili na kuweka kitandani ili niweze kuhamishia kile chakula kwenye sahani. Alijaribu kunisaidia lakini nikamwambia apumzike tu, ameshafanya vya kutosha. Alibaki akinitazama tu kwa tabasamu. Akauliza kwamba mbona wewe una chips kavu tu, vipi? Nikasema mimi sina hamu ya kuku wala mayai yake, kwa hiyo wewe kula tu wala hata usiwaze. Nilimdanganya kwa sababu sikuwa na hela ya kutosha. Basi kwa ukali akaniuliza kwamba Beni, unaona mimi ni mtoto sana, si ndio? Mimi nilishusha pumzi tu na kuanza kula. Nimechoka sana, sina nguvu ya kuanza kuelezeana naye. Basi akasema kwamba hebu lete sahani yako nikugaie. Alisema kwa sasa akigawanisha chakula chake nusu. Nikasema ya kwamba no Bre, nimefanya hivyo kwa ajili yako. Hebu naomba ule basi tafadhali. Nilisema huku nikiweka sahani yangu nyuma yangu. Asa Bri akasema ya kwamba Beni, unajua unanikosea. Hivi unategemeaje mimi nile vizuri alafu wewe ule hivyo? Hiki ni chakula tu, tunaweza kugawana nusu kwa nusu ili kila mtu apate. Nikasema Bri, naomba ule please. Mimi hata sipendi chipsi. Hapa nakula tu kwa sababu hakuna chakula kingine. Nilipomwambia hivyo akasema haijalishi bana, leta sahani yako, leta sahani yako. Nikamwambia no. Nilikataa na kuendelea kuficha sahani yangu huku sasa nikisogeza na kuiweka mbali zaidi. Brianna akasema okay, kama ndivyo ulivyoamua basi mimi nitakulisha. Alisema huku akakata kipande cha nyama na kuweka sahani yake chini kisha akasogea nilishe. Nilikataa na kwa sababu nilikuwa nimekaa kwenye godoro, harakati zangu za kumkwepa, niliishia kulala tu huku sasa nikitikisa kichwa changu. Brianna alinipandia huku sasa akicheka kunilazimisha kula. Hatukuelewana hadi Brianna alipokuwa amelala juu yangu huku midomo yetu ikiwa karibu sana. Moyo wangu ulianza kwenda mbio hasa Brianna alipoangalia mdomo wangu na kunibusu kwa kiguna. Mwili wangu ulimpokea vizuri sana kwa kumzungushia mikono yangu kiunoni mwake. Ulikuwa ni wakati mzuri sana hadi akili yangu iliponikumbusha huyu ni nani. Yes, msikilizaji, huyu ni mtoto wa bosi. Na of course mtoto wa bosi ni bosi tu. Basi nilishtuka na kumsukuma pembeni, kitu kilichomfanya Brianna aangukie pembeni yangu huku akinishangaa. Niliinuka pale kitandani haraka na kugeukia ukutani. Suruali yangu ilikuwa imevimba. Brianna aliniita kwa upole akiita Benja. Nilisema ya kwamba Brianna, naomba unisamehe. Sikutakiwa kufanya hivyo. Nilimwambia nikiwa nimegeuka, yani nimegeukia ukuta bado. Basi kwa upole akasema kwamba lakini mimi nimetaka tu. Nilishtuka na kumgeukia nikimshangaa nikasema ya kwamba nini? Akasema kwamba Benja, hivi kwani wewe ni kipofu kiasi gani? Aliniuliza huku macho yake yakijaa machozi. Nilibaki kimya tu nikimshangaa. Aliuliza huku akilia akasema kwamba wewe ni kipofu kiasi gani usione kwa mimi nakupenda? Yaani ni mpaka niandike kwenye anga ndio uelewe. Mimi najisogeza kwako kwa kila namna. Najitahidi kushawishi ili uone kwamba I need you, lakini unajifanya ni kama huoni. Kwa nini unashindwa kujiongeza? Sawa ulikuwa na mwanamke lakini sasa hivi siko mwenyewe, kwa nini haunioni Benja? Niliishia tu kumuita jina lake sababu sikuwa na maneno mengine ya kusema. Sijawahi kumwazia hivyo Brianna. Basi Brianna akasema nakupenda Benja, I love you. Na kuanzia siku ya kwanza nilipokuona tu mimi nilikupenda.
Aliniambia kwa sasa akinisogelea, lakini nirudi nyuma. Brianna alisimama kunitazama, uso wake wote ukiwa umejaa uchungu. Nikasema, Brianna, sasa hivi bado ni mapema sana mimi kuingia kwenye mahusiano mengine. Brianna akasema, lakini uko single Benja, sasa kwa nini usijipe nafasi ya kupenda tena? Nikasema, no, nisamehe, siwezi Brianna. Wewe ni bosi wangu. Sina hadhi ya kuwa na mtu kama wewe hata kama nikitaka. Brianna akasema, kwa hiyo haunitaki? Haunitaki si ndio? Aliuliza kwa hasira huku akiniangalia kuanzia juu mpaka chini. Nilibaki kimya kwa sababu sikujua kitu cha kumjibu ili asikwazike tena. Basi Brianna akasema, angalau mwili wako unanitaka. Alisema huku akiangalia suruali yangu. Akasema, sawa, wewe na siku njema. Alisema na kuchukua mkoba wake kisha akatoka haraka. Nilitamani kumfuata lakini najua hicho sio kitu sahihi kwa sasa. Nilijitupa tu kwenye godoro langu huku sasa nikishindwa kuelewa kitu cha kufanya. Yaani naona nianze tu kutafuta kazi nyingine kwa sababu sioni nikitoboa hapa kazini hadi mwisho wa mwezi. Siwezi kabisa. Hivi mtoto ananitafuta nini jamani? Yaani kwa nini anataka kunimaliza mapema yote hii? Hata mwezi mimi sijamaliza. Ni nini anataka kutoka kwangu? Niliingia getini na kwenda kwa mlinzi moja kwa moja. Nikamuulizia kama Brianna amerudi. Mlinzi akasema, wewe si ndio unatakiwa umrudishe kama ulivyompeleka bro? Mlinzi aliuliza hivyo, nikasema kwamba najua, lakini alinipigia nikamchukue na nikawa mbali. Akasema atatangulia nyumbani. Kwa hiyo nitaka tu kujua kama amefika. Nimdanganya hivyo mlinzi. Mlinzi akauliza kwamba hajafika kwani? Yaani kwa nini usimpigie ili ujue alipo? Nikamwambia mlinzi kwamba ya nitampigia nikiwa naenda kumchukua Bryson. Nilimwambia na kuelekea kwenye gari, nilitoka na kwenda kumchukua Bryson. Njia nzima nilikuwa nikimpigia lakini anakata. Nilijaribu kumtumia ujumbe kumuuliza alipo ili nikamfuate, lakini hakujibu ujumbe wangu wowote. Nilihisi kuchanganyikiwa. Huyu mtoto amekabidhiwa mikononi mwangu na nimemtoa hapa asubuhi kuwa nampeleka chuo. Alafu sasa hivi sijui alipo na wala sijui pa kumpata. Nafanya nini sasa hapa? Nilipomfikisha Bryson nyumbani, niligeuka na kutoka tena. Niliwaza kwenda nyumbani kwa wale marafiki zake wa Sinza. Hata kama hayupo huko angalau anaweza kumpigia na wakajua alipo. Huu ndio ujinga unaofanya nisitake kuingia kwenye mahusiano. Mambo ya kwanza kubembelezana mimi siwezi. Nachotaka ni kumfikisha Brianna nyumbani salama. Nilifika kwenye ile nyumba ya Sinza na kubakia hapo nje kwa sababu sina namba zao za simu na wala sijui wanakaa chumba gani. Nilikaa pale zaidi ya lisali moja, ndipo nikamwona rafiki yake mmoja akitoka. Nilishuka haraka kumsimamisha nikasema kwamba samahani. Nilisema kwa sasa nikisimama mbele yake. Mungu wangu, sikumbuki hata anaitwa nani. Basi huku akishangaa akasema kwamba oh Beni, unafanya nini hapa? Nikasema samahani, lakini namtafuta Brianna. Vipi, umemwona leo au umewasiliana naye? Nimuuliza, yule binti alikunja sura akasema kwamba wewe ndio dereva wake. Kwa nini sasa unaniuliza mimi wakati wewe ndio dereva wake? Alisema kwa akinisogelea na kunigusa kifua. Hizi balaa nyingine tena. Niliudaka mkono wake na kuushika kwa upole. Nikasema sikia, nimepishana maneno kidogo na Brianna na apokee simu zangu. Nitaka tu nijue alipo ili niweze kumfuata na kumpeleka nyumbani. Nilimueleza hivyo, akasema kwamba achana na Brianna, ana mambo ya kitoto sana. Kwa nini usinipe namba yako alafu tutawasiliana tuonane wakati mwingine? Alisema kwa tabasamu. Nikamwambia kwa ukali kidogo kwamba hivi unanisikia wewe binti? Namtafuta Brianna, sijaja hapa kutafuta mawasiliano. Ile binti akasema oh, haya, endelea kumtafuta hapo. Alisema kwa dharau na kuondoka. Hawa watoto wa chuo ni kama wana pepo hivi. Nilibaki pale nikikasirika zaidi. Nilirudi kwenye gari na kumpigia tena Brianna, lakini bado hali ilikuwa ni ile ile. Niliwaza labda niende chuo, lakini huko naanza kumtafutia wapi? Na chuo chenyewe kilivyo kikubwa. Baada ya kujifikiria sana, niliamua tu niende chuo, labda naweza kuwa na hiyo bahati. Wakati naelekea huko chuoni, simu yangu iliita. Nilipoona mlinzi ananipigia, nafsi yangu ilianza kupata tumaini. Mlinzi alisema Brianna ndo ameingia hapa sasa hivi, naona mmepishana. Nikamjibu asante sana bro, acha nirudi. Nilimwambia kwa sasa nikitafuta mahali pa kugeuza gari. Mpaka wakati naingiza gari nyumbani, Ilikuwa ni mida ya saa 12 jioni. Nilipaki na kuanza kulifuta vumbi, nikitaka tu kusogeza muda nione kama nitaweza kumuona Brianna, lakini mpaka muda nilipoamua kuondoka bado sikumtia machoni. Nilirudi kwangu na kukuta kile chakula kama nilivyokiacha, na wakati huu kimekuwa cha baridi kabisa. Niliamua kuchemsha chai ya kunywa na zile chips kisha nikala. Baada ya kushiba, nilikuwa na nguvu ya kutosha kwenda kufuata nguo zangu. Nilianza kwa Bro Henry ambaye alinifurahia sana, kisha nikaenda kwa Pamela. Nilipofika sikumkuta nyumbani, japokuwa ilikuwa ni usiku. Niliamua kumpigia na akapokea haraka sana. Basi aliniita Beni, aliniita kama vile amini. Nikasema kwamba nimekuja kuchukua nguo zangu, umeacha funguo au umeondoka nazo? Nilimuuliza hivyo bila salamu yoyote na Pamela akanijibu ya kwamba nakuja, nipo hapa karibu. Basi nilitulia na kuendelea kuvuta sigara yangu taratibu huku nikimsubiri. Kama baada ya dakika 5 hivi Pamela alitokea. Alikuwa amependeza kweli kweli, na nikajikuta tu nikitamani hata kujua anapotoka wakati huu. Alikuwa amevaa nguo nzuri tu ya stara, lakini umbile lake linifanya yani nipagawe sana, na ilifanya ile nguo ikae vizuri sana. Basi kwa sauti ya upole akaniambia, Beni karibu. Aliniambia kwa sasa akifungua mlango. Tuliingia ndani na kufunga mlango, kisha nikakaa kwenye kochi na yeye akakaa kitandani. Basi aliniambia kwamba karibu na pole kwa kunisubiri sana. Nilikuwa nimeenda tu kumuona dadangu amejifungua mtoto mwingine jana. Aliniambia, nimuuliza kwamba oh, vipi ajambo Priska? Pamela akajibu ajambo kabisa, anamfurahia tu mtoto wake. Alisema kwa ustaarabu sana, nijikuta nikitabasamu tu. Pamela akaniuliza kwamba vipi, umeshakula au nikutengenezee kitu kidogo ule? Nikamwambia usijali, mimi nimeshiba kabisa. Basi Pamela kwa upole akasema sawa, nitaka tu nikuombe kitu Beni, nimemiss sana mwanangu. Yaani nimekuwa mpweke sana bila yeye. Sawa, naelewa kama unataka kuniacha, lakini naomba usinitenganishe na mwanangu. Nitafanya kazi kwa bidii ili niweze kumtunza. Alivyoniambia hivyo, msikilizaji, sijui ni kwa nini tu maneno yake alinikumbusha kuhusu ugomvi wetu, na nikajikuta nikasirika tu, nikasema kwamba nitafikiria hilo. Kwa sasa nimekuja kuchukua nguo zangu. Nilisema kwa sasa nikiinuka na kuanza zoezi la kukusanya nguo zangu. Pamela hakusema chochote wala hakunilazimisha, ndo kwanza alinisaidia kukusanya nguo zangu. Hivi ulishawahi kufikia kwenye ile situation ya kutaka kuachana na mtu na anakusaidia wewe umwache? Yo. Mimi hiki ni kitu ambacho kilinishangaza sana. Kwa namna fulani niliumia kwa sababu niliwaza labda ananiharakisha ili aweze kuwa na Hussein kwa uhuru. Asubuhi sana nilikuwa kazini. Yaani hii siku sikuelewa hata itaendaje. Nilianza kwa kumpeleka Bryson shule huku Brianna akidai anaingia kipindi cha mchana. Lakini niliporudi niliambiwa Brianna ameshaondoka kwenda chuoni. Kwa kweli sikuelewa ni mfanye nini huyu binti. Niliwaza sana namna ya kumwomba msamaha ili mambo yarudie kawaida, sababu vinginevyo hapa kazi yangu itakuwa ni ngumu sana. Basi niliamua kwenda kumfuata chuoni mapema. Hivyo baada ya kumrudisha Bryson nyumbani, nilitoka na kwenda chuoni kumfuata Brianna. Nilipanga kumsubiri hadi atakapotoka, lakini wakati naenda nilipita kumnunulia zawadi, kitu cha kunisaidia kulainisha moyo wake. Nilipaki gari sehemu ninapomshusha na kumchukua, yani sehemu ambapo namshusha na kumchukua kila siku. Kisha nikamtumia ujumbe kuwa ninamsubiri hadi atakapomaliza mambo yake. Nilisubiri muda mrefu sana, na wakati huu sasa nilipata nafasi ya kuongea na mama ambaye alinipa habari za mwanangu anayepata shida kuwa mbali na mama yake. Nijisikia vibaya sana kumsababishia hii shida mwanangu, lakini sina kitu kingine cha kufanya kwa sasa. Hata mwenyewe sipendi kuwa mbali naye, lakini inabidi tu wote tuvumilie. Brianna alipotoka ilikuwa ni jioni kabisa, giza linaingia, na hakuwa na mpango wa kupanda gari. Yaani alipita gari kama vile halijui. Nilishuka haraka na kwenda kuushika mkono wake kumzuia. Nilimwambia kwamba Bri, please, naomba tuongee. Nilimwambia bila kujali kikundi cha wadada aliokuwa nao. Brianna akasema kwamba niache, sitaki kuongea nawe, sitaki kuona. Alisema kwa sasa akihangaika kutoa mkono wake, lakini sikumwachia.
Nilimsihi nikasema kwamba tafadhali sana Brianna, naomba unisikilize hii mara moja tu, naomba unisikilize. Basi kuna msichana mmoja akasema kwamba bwana msikilize, mkaka wa watu alikuwa anakusubiri. Basi Brianna alishusha pumzi na kuaga marafiki zake kisha akaelekea kwenye gari. Na mimi sasa niliingia kwenye gari na kuliwasha tukaondoka pale chuo. Niliendesha hadi kwenye mgahawa mdogo kisha nikapaki. Kwa upole kabisa nikasema, Brianna, naomba unisamehe. Brianna akaniuliza kwamba hivi hata unajua naomba msamaha kitu gani? Nikasema sijui, lakini mimi ninachojua ni kuwa hatuwezi kuendelea kuishi hivi wakati tulikuwa marafiki wazuri tu. Basi Brianna akaniuliza kwamba kwa hiyo shida yako ni turudi kuongea kama mwanzo. Nilibaki kimya kwa sababu sielewi jibu lipi litakuwa sahihi kwa sasa. Niliamua kupunguza makali ya wakati ule kwa kutoa mfuko wenye zawadi yake na kumpatia. Alipokea ule mfuko huku sasa akinishangaa, nikamwambia ni kwa ajili yako. Brianna alifungua ule mfuko kwa kutabasamu. Ndani yake alitoa mkoba mdogo mweusi ambao aliutazama kwa furaha sana. Nilimwambia kwamba naomba unisamehe, najua unaweza usiwe wa hadhi yako, lakini nimeuchagua kwa upendo wa dhati. Nilimwambia hivyo. Brianna aliachia ile pochi na kunitazama kwa sasa macho yake yakijaa machozi. Kwa upole akasema kwamba Beni, unanipenda? Aliuliza huku machozi kidogo yakifanikiwa kutoroka kwenye macho yake. Nilifungua mdomo wangu kumjibu kuwa upendo wangu kwake ni wa kirafiki tu. Lakini Brianna alinikumbatia na kunishushia busu zito kabla hata sijamwambia kwamba upendo wangu kwake ni wa kirafiki tu. Brianna akasema usinifanyie tena hivyo Beni, niliumia sana jana eti. Alisema huku sasa akifuta machozi yake. Msikilizaji, hata kama wewe ndio ungekuwa katika nafasi yangu ungefanyaje? Kusema kweli, kwa siku ule mimi niliamua kutulia tu ili hilo lipite. Nilitamani nipate angalau usiku mmoja wenye amani, labda nitulie kidogo, alafu hilo swala likishapita na akili yake ikatulia na hasira zikaisha, labda hapo ndio nimueleweshe kwa utaratibu kile nilichomaanisha. Mimi sijamaanisha nampenda kimapenzi. Nilitulia tu na kutabasamu sasa nikimtazama Brianna akikagua mkoba wake mpya kwa furaha ya ajabu. Nikamuuliza kwamba vipi, unaonaje tukipata wote chakula cha jioni kabla sijakupeleka nyumbani? Brianna akasema yes my love, yes please. Oh Benny, umejua kunifurahisha sana. Yes, twende. Alisema kwa sasa akishuka kwenye gari kwa furaha. Kwa lisali moja lililofuata nilikuwa na kazi ya kumsikiliza Brianna akiongea kama redio, akipanga mipango kuhusu sisi na kunieleza kwa kina matarajio yake katika mahusiano yetu. Hiyo tayari ndo ameshajua yupo kwenye mahusiano hivyo. Kazi yangu ilikuwa ni kumtazama tu, kuitikia kwa kichwa na kutabasamu. Tuliporudi kwenye gari, alinibusu na kunishukuru, kisha nikampeleka nyumbani. Nilipofika tu nyumbani, Brianna alinipigia kuuliza kama nimefika salama, kisha tukaongea kidogo na kuagana usiku mwema. Wiki yangu ya tatu kazini inaisha. Hilo niliona kama muujiza, hasa kuzingatia namna Brianna anavyofanya maisha yangu magumu. Yaani sikudhani kama ningeiona hii siku nikiwa bado kazini. Ilikuwa ni Jumamosi asubuhi. Nilienda kazini mapema kama ilivyo kawaida yangu, lakini leo hakukuwa na tofauti na wiki iliyopita. Kazi kubwa niliyokuwa nayo ni kwenda kuosha magari. Wakati nikiwa car wash nasubiri gari la mwisho, Brianna alinitumia ujumbe kuwa anatoka nyumbani, hivyo nikimaliza kazi yangu nimfuate. Basi baada ya kurudisha gari, nilimfuata Brianna mgawani, tulipata juice kisha tukatoka. Aliniambia nimsindikize mahali na tukaishia kwenye duka la nguo. Mimi sikuwa na shida yoyote mpaka alipoanza kuchagua nguo za kiume, nikamwambia kwamba Bri, usije ukaona unanitafutia mimi nguo. Brianna akasema ndio nakutafutia wewe. Benja, ni mwanaume wangu na kuna jinsi mimi natamani sana uvae, lakini sasa nguo zako za sasa hivi yani hata hazifikia matamanio yangu. Alisema sasa akichagua t-shirt na kuisogeza karibu yangu kuangalia kama itanitosha. Nilimwambia kwamba lakini Brianna, mimi sina hela ya kununua nguo sasa hivi. Hicho kitu hakipo kabisa kwenye ratiba yangu. Brianna akasema kwamba hakuna shida, mimi nimekiweka kwenye ratiba yangu. Alisema kwa sasa kitabasamu na kuendelea kuchagua nguo. Basi huku sasa nikaanza kukasirika, nikasema kwamba mimi sipendi hiki kitu. Brianna alitulia na kunigeukia. Akasema kwamba Beni, naomba basi mpenzi wangu niruhusu nikufanyie hiki kitu kimoja, tunakuomba. Alisema kwa upole. Nikasema kwamba mimi naenda kusubiria nje. Nilisema hivyo na kuondoka nikiwa na hasira sana.
Baada ya muda kidogo, Brianna alitoka na mifuko yake na kunikuta nje. Akasema kwa furaha tu kwamba sasa twende nyumbani kwako sasa ukajaribishe hizo nguo. Mimi nilitikia tu kwa kichwa na kuanza kuongoza njia. Yaani kuna haja gani ya kwenda wote nyumbani kujaribisha nguo? Kama ilikuwa ni swala la kujaribisha nguo, singejaribisha tu hata humo kwenye hilo duka. Lakini nilimuelewa. Tulipofika kwangu bado nilikuwa na hasira sana. Na swala la kwamba hajisumbui hata kushughulika na hasira yangu, jambo ambalo linikera zaidi. Brianna alijitupa kwenye godoro huku akiema kwa uchovu. Akasema kwamba mjaribishe hizi nguo zote, natamani kukuona utakavyopendeza. Alisema kwa sasa akianza kutoa zile nguo kwenye mfuko. Kwa ukali nikamwambia kwamba Brianna, mimi sipendi tabia hizi. Brianna yuko ustaarabu sana, akauliza kwamba tabia gani tena mpenzi? Nikasema hii tabia yako kutokunisikiliza mimi nikiongea. Mimi nikuuliza sina mpango wa kununua nguo. Brianna kama vile haelewi akasema kwamba lakini Beni, mimi si nimekununulia mimi hizi nguo. Nikasema aisee, yani hicho ndio kitu ambacho mimi sitaki. Hauwezi kuwa unanunulia tu vitu kila wakati Brianna. Nilisema kwa hasira kidogo. Brianna akasema samahani, mimi sikujua kama ni kosa kutaka mpenzi wangu apendeze. Alisema huku akikunja mikono kifuani mwake. Nilimwambia kwa hasira kwamba unaona dharau ndogo ndogo ulizonazo sasa zitafanya mimi na wewe tusifike popote. Brianna aliinuka haraka kunisogelea. Akasema Beni, I'm sorry. Unajua kabisa mimi siwezi kukudharau, lakini natamani tu unielewe. Alisema akiwa amenikumbatia. Nikamwambia kwamba unasema huwezi kunidharau, lakini majibu yako na matendo yako yote yamejaa dharau. Brianna akasema nisamehe mpenzi, sitarudia tena. Alisema huku akibusu mdomo wangu taratibu. Mwili wangu ulimpokea wenyewe. Mimi sijakutana na mwanamke yeyote kuanzia nilipokutana na Pamela mwezi uliopita, kwa hiyo hisia za mwili wangu zilishinda ubongo wangu kwa wakati huo. Nilimwambia Brianna ya kwamba Brianna, hebu niambie niache basi, Niambie niache sasa hivi. Nilimwambia kwa sasa nikipapasa mwili wake na kubusu shingo yake. Brianna akanijibu usiache Benny please. Alisema kwa sasa akiema juu juu. Hakukuwa na kurudi nyuma tena hapa. Nilivua t-shirt yangu na kumuona akiniangalia kama vile mimi ndio chakula chake pendwa. Uso wake ulijaa aibu, lakini nikajua ni kwa sababu hii ndio mara ya kwanza tunakutana. Nilimsaidia kutoa t-shirt yake kisha nikamlaza kwenye godoro huku nikimbusu. Sikutaka kuwa na haraka kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kuwa naye. Nilitaka kuweka viwango vya juu ambavyo siku zote atabaki akikumbuka hii siku. Nilimvua nguo zake taratibu huku nikimbusu na kumlamba hadi nilipofanikiwa kufika njia panda. Alionekana muoga kuniruhusu kumsogelea, lakini akili yangu yote ilishahama kichwani, hivyo sikuweza hata kuona hizo dalili. Nilitulia pale njia panda hadi nilipohakikisha amemaliza safari yake ya kwanza na kutulia, huku akionekana kuwa na ujasiri kidogo. Nilitoka kule chini na kusogea kifuani, ambapo nilimbusu na kumlamba taratibu huku nikijiandaa kuingia ikulu. Kutokana na uchu niliokuwa nao, niliingia kwa spidi, kitu kilichofanya Bri apige kelele. Niliwahi kumfunga mdomo wake huku nikimbusu taratibu. Macho yake yalitoa machozi na kwa wakati ule nilidhani ni hisia kali nilizokuwa nazo. Nilitulia kidogo huku nikishangazwa na jinsi alivyokuwa ananibana. Kulikuwa kuna raha ya ajabu ambayo mimi siwezi kuieleza hapa msikilizaji ukanielewa kwa maneno. Taratibu nilianza kusogea na Brianna akaanza kuonekana kufurahia nilichokuwa nafanya. Niliacha kubusu na kuinuka kidogo nikitaka kutazama kazi ninayofanya. Nijikuta nikisogea pembeni baada ya kuona damu. Kwa dakika kadhaa akili yangu haikuelewa kinachoendelea. Nikadhani labda ameingia kwenye siku zake ghafla. Kwa kweli ilinichukua muda kuelewa kwamba mimi ndo nimekuwa mwanaume wa kwanza kwa Brianna. Sijawahi kumtoa mwanamke yoyote ubikra. Sijawahi kumtoa mwanamke yoyote usichana wake. Pamela mwenyewe nilikuta tayari mlango upo wazi. Kwa hiyo mimi sijawahi kumtoa mwanamke yoyote usichana wake. Kwa hiyo sikujua hata vitu vinavyotakiwa kuwa, na yeye hakuniambia chochote. Nikasema Brianna, nini hiki? Nijikuta nikiuliza kwa ukali kuliko nilivyotegemea. Brianna akaniambia I'm sorry Benny. Alisema kwa sasa akifunika uso wake kwa mikono yake na kuanza kulia. Nililala pembeni yake na kumvuta. Nilimkumbatia nikamwambia shh, I'm sorry baby. Sikutakiwa kufoka. Ni kwamba tu da.
Nijikuta hata sina cha kuongea. Brianna aliendelea kulia kifuani kwangu na nikaendelea kumtuliza taratibu kwa upole kabisa. Nikamuuliza kwamba nimekuumiza kwa namna yote. Brianna naye taratibu kwa kilia akasema no. Nikasema basi usilie Bri, sawa eh? Please acha kulia. Nilimbembeleza taratibu na kubusu paji la uso wake. Ilichukua muda kidogo, lakini hatimaye alitulia na kuacha kulia. Nilikuwa na maswali ya kumuuliza na ameniudhi sana, lakini najua huu sio wakati sahihi wa mimi kuibua hii mada. Nilimwambia kwamba kwa nini usiende kuoga alafu mimi nitabadilisha shuka na kuweka vitu sawa. Basi alitikia tu kwa kichwa kisha akatoka na kwenda kuoga. Nilitoa lile shuka na kugeuza godoro kisha nikatandika shuka jingine. Aliporudi tu nilimkumbatia na kumbusu taratibu. Nikamuuliza vipi, unajisikiaje? Maumivu au uchovu? Brianna alitabasamu tu na kunikumbatia. Akasema asante Beni. Alisema kwa sauti yake ikitetemeka kuashiria anataka kuanza kulia tena. Nikamwambia kwamba bado unatokwa damu au imeacha? Nimuuliza kwa wasiwasi sababu sielewi hivi vitu kabisa. Basi Brianna huku akilia akasema kwamba bado inatoka. Nikamwambia sawa basi ngoja nikakuletee padi kabla sijaingia kuoga. Basi nimwambia kwa sasa nikivaa bukta na t-shirt kisha nikatoka. Niliporudi nilimkuta bado amesimama akinisubiri. Nilimpatia zile padi na kwenda kuoga kwa sababu alionekana kuwa na aibu sana wakati huo. Niliporudi nilimkuta ameshavaa nguo zake zote na angalau wakati huu yani alikuwa kwenye hali yake ya kawaida. Yani alikuwa hali. Nikamuuliza kwamba kwa nini usile alafu ulale kidogo? Kwenye mida ya saa 10 nitakuamsha nikusindikize nyumbani. Unaonaje hilo? Brianna akasema itakuwa vizuri. Basi alisema kwa sauti ya chini. Mimi nashangaa anawezaje kuona aibu sasa? Anawezaje kuona aibu sasa hivi baada ya kila kitu tulichofanya? Na hapa najua baadaye nitakuwa na wakati mgumu sana kwa sababu sijafanikiwa kumaliza nilichoanza. Lakini kwa sasa hivi nataka kumuona mtoto wa watu akiwa vizuri tu. Nilipoleta chakula nilihakikisha amekula na kushiba, kisha nikamkumbatia hadi akalala. Lakini mimi sikupata hata tone la usingizi. Nijikuta nikiwaza sana kwa sababu kila siku nazidi kuzama kwenye matatizo badala ya kutoka. Ilipofika saa 10 na dakika kadhaa, nilimwamsha Bri. Alipofungua macho na kuniona aliacha tabasamu. Nilipoona tabasamu lake nilijua kabisa huu ndio wakati sasa wa kufanya haya mazungumzo. Bri, naomba nikuulize swali. Sio kwa ubaya, lakini kwa nini hukuniambia mapema? Ningeweza kukuumiza. Na kama ningejua kwanza tungetafuta siku nzuri, alafu pili ningeenda taratibu sana ili nihakikishe unafurahia kila kitu bila kupata maumivu. Kwa nini umenificha kwamba wewe bado ulikuwa bikira? Nimuuliza kwa upole na kubusu paji la uso wake ili aone kwamba sina hasira yote. Basi naye kwa huzuni sana akasema, I'm sorry. Niliogopa kwamba unaweza kunikataa ukijua sina ujuzi wote. Ujuzi? Brianna, mwanaume gani ambaye hatojivunia kuwa wa kwanza kwa mwanamke wake? Ex wangu hakutaka. Siku aliyojua tu ukweli ndio siku tulioachana. Sasa mimi nilipokupata wewe nikaogopa hilo lisije likajirudia Beni. Mimi siko tayari kukupoteza. I love you. Brianna, huyo ex wako bado ni mtoto sana, sawa eh? Mimi nitafurahi kukufundisha kila kitu utakachohitaji kujua. Nitafurahi kuwa daftari lako la mapenzi na nitafurahi kuwa daftari lako la mazoezi. Usiogope kuuliza au kujaribu kitu ukiwa na mimi, sawa? Wewe niambie tu na nitahakikisha unapata raha wakati wa mafunzo yako. Umesikia? Nakupenda Beni, asante, I love you. Shh, hakuna kulia tena Bri. Umesikia eh? Hakuna kulia. Wakati mwingine tutafuta chumba ili upate uhuru. Alafu sasa nitakuwa mpole sana ili kufidia hii siku ya leo. Nilivyomwambia Brianna alicheka na kunifanya nitabasamu. Nikamuuliza, vipi, unajisikiaje sasa? Unaweza kwenda nyumbani? Nilimuuliza kwa sasa nikishika kiuno chake. Alisema ya kwamba anajisikia vizuri tu. Nikasema okay, ngoja nivae alafu nikupeleke nyumbani. Nilimwambia na kuinuka, nilimpeleka hadi lami ambapo Alichukua bajaji ya kumpeleka hadi nyumbani, kisha mimi nikageuza kurudi, lakini sikwenda kwangu. Niliamua kwenda kwa Henry kupoteza muda kwa sababu nilihisi nikikaa mwenyewe sitaweza kutuliza akili yangu. Wakati najitahidi sana kupunguza matumizi yangu ya sigara. Nilipofika nilikuta bro ana kazi nyingi, kitu nilichofurahia kwa sababu ilinisaidia kusahau matatizo yangu kwa muda kidogo. Huku sasa nikipiga story na washikaji. Baada ya kazi tulienda baa kunywa kidogo tukiangalia mechi. Kwa ufupi ulikuwa ni wakati mzuri hadi niliporudi kwangu. Chumba kizima kilinukia harufu yake, kitu kilichofanya nikumbuke kila kitu kilichotokea leo. Na pembeni kulikuwa kuna mifuko ya nguo alizonunulia. Nilifungua ile mifuko na kuanza kukagua zile nguo. Nilibaki nikitabasamu tu huku nikiangalia nguo moja baada ya nyingine. Baada ya kumaliza kukagua nguo zote, niliamua kumpigia simu na kumshukuru.
Hello.
Hey, vipi umeshalala?
Ndo nilikuwa naanza kusinzia.
Unaendeleaje? Vipi bado unaumwa?
Hapana, sasa hivi niko vizuri kabisa.
Okay, nilitaka kujua tu unaendeleaje na nikushukuru sana. Unajua sikupata nafasi ya kukushukuru kwa hizi nguo eh?
Ya, inabidi uanze kulifanyia hilo zoezi.
Okay, nimefurahi kusikia sauti yako. Uwe na usiku mwema. Basi tuliagana kisha akakata simu. Kulipokucha ilikuwa ni Jumapili yangu ya kwanza ya utulivu. Hakuna heka heka za Pamela wala hakuna mtu yeyote wa kunisumbua. Ilikuwa ni siku tulivu sana kwangu. Nilipata muda mzuri wa kupumzika, kufidia siku zote ambazo sikupata usingizi. Jumatatu asubuhi niliingia kazini, nimependeza sana. Unajua ile kupendeza? Yaani unanukia yani hadi wewe mwenyewe unaona yes, ndio mimi sasa huyo. Hii siku hadi dada wa kazi alinisifia. Mama Tambo mwenyewe hakuweza kukaa kimya. Brianna aliponiona alinitazama kuanzia juu mpaka chini, huku akitabasamu, akasema kwamba wow, you look good baby. Alisema hivyo alipopita karibu yangu wakati anaingia kwenye gari. Nitabasamu tu na kumalizia kufuta gari la baba huku nikimsubiri Bryson. Mpaka Bryson alipotoka nilikuwa nimesimama nje nikisubiri, sababu sidhani kukaa na Brianna ndani ya gari wenyewe ni jambo sahihi kwa sasa. Kama kawaida nilianza kwa kumfikisha Bryson kisha kazi ya kumpeleka Brianna ikaanza. Leo safari ilikuwa ni ngumu kwa sababu kila wakati Brianna alitaka kunigusa. Mimi siwezi kudanganya msikilizaji kwamba eti simuelewi, lakini najitahidi kujali kazi yangu. Yaani usinione kwamba eti mimi ni hamnazo, kwamba mimi siji sina. Ni kazi ndugu yangu. Mapenzi na kazi ulishona vinaenda sambamba. Mimi nacholinda hapa ni kazi. We mshahara 1,200,000 kwa mwezi, we kuweza kuwa drive tu watu wewe. And of course, Brianna anafanya zoezi hilo liwe gumu kidogo. Leo alikuwa amevaa t-shirt ambayo nadhani sio ya size yake kwa sababu imembana na bado inaacha tumbo wazi na kifua wazi. Yaani hata sijui kama ataruhusiwa kuingia getini kwa hivyo alivyovaa. Lakini nadhani anafanya hivi ili tu kunichanganya. Na sio utani, akiendelea hivi bidii yake inaweza kuzaa matunda. Safari nzima alikuwa akinipigisha stori za chuo na marafiki zake. Kazi yangu ilikuwa ni kuitikia tu na kucheka kila alipocheka. Nilipomfikisha chuo alinikumbatia na kunibusu. Lakini kabla hajashuka nilimwambia kwamba utaruhusiwa kuingia getini ukiwa hivyo. Kwa hiyo Beni, unaona hivyo? Alisema kwa furaha huku sasa akifungua mkoba wake na kutoa blouse ya vifungo na kuvaa kwa juu. Hapo vipi? Hapo umekaa vizuri. Okay baby, baadaye, I love you. Mwah, mwah. Alisema hivyo na kushuka kwenye gari. Nilitulia na kumtazama hadi alipoingia getini kisha nikaondoka. Nilirudi moja kwa moja nyumbani ambapo siku ya leo nilikuwa na kazi ya kupeleka gari garage kwa ajili ya marekebisho. Nilipeleka kwenye garage ya Bro Henry na kama bahati tu hakuwa na kazi nyingi, hivyo tukawa tunalifanyia kazi hilo gari pamoja. Henry akaniuliza kwamba hivi umewasiliana na Pamela hivi karibuni? Hapana, lakini juzi kati hapa nilienda kuchukua nguo zangu. Alafu kwa nini unauliza hivyo? Benjamin, nimeuliza hivyo kwa sababu nimekutana naye jana jioni na hali yake haikunifurahisha. Alionekana na stress sana. Kwa kweli hebu jaribu basi kuongea naye. Chochote anachopitia amejitakia, kwa nini hangaike naye? Benja, wewe unaongea tu. Lakini najua hautaweza kuwa na amani ukisikia kitu kibaya kimempata mama wa mwanao. Sasa kuliko kusubiri bali mfikie, kwa nini usiongee naye tu mapema ili kama kuna njia kumsaidia ufanye hivyo mapema? Henry aliuliza hivyo.
Badala ya kumjibu nilijiweka busy kwenye kazi yangu. Akasema tena ya kwamba najua mmegombana lakini hebu fikiria hilo. Sasa mimi sijui kwa nini kila nikija hapa ni Pamela, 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 Pamela. Henry, hivi una shida gani kwani? Kama unamtaka si umuoe. Nilisema kwa hasira. Henry alinitazama akasema kwamba alafu Benja, usiniletee ujinga, umesikia? Usinione mimi nimepoa hapo ukaanza kunivunjia heshima, umesikia? Mimi nasema kukusaidia alafu unaniambia utumbo. Hivi mwanaume gani unayeshindwa kuweka tofauti pembeni kwa ajili ya mama wa mwanao? Benja, ukubali ukatae, Pamela atabaki kuwa familia yako hata msipokuwa pamoja. Alisema kwa hasira huku akinisukuma. Nilifoka nikasema huu ni ujinga tu. Hebu funga hapo niondoke bwana. Familia yangu, familia yangu vipi? Kwani tumetoka tumbo moja? Nilifoka sasa nikifungua wallet na kumrushia pesa yake ya malipo. Kisha nikaingia kwenye gari na kuondoka. Nilikuwa nimekasirika sana. Sijui kwa nini kila habari ya Pamela inanikasirisha sana. Nilifika mapema kwenda kumchukua Brianna, lakini akanitumia ujumbe kuwa atachelewa kidogo kutoka. Hivyo nikashuka kwenye gari na kukaa kwa mbele nikitegemea tu kwamba atakuja muda mfupi baadaye. So niliegemeza mwili wangu huku sasa nikiperuzi mtandaoni. Nikiwa pale nilishangaa mtu akija mbele yangu. Nilipoinua kichwa nilimuona yule rafiki yake wa kule Sinza, yule ambaye alikataa kunisaidia. Basi yule rafiki yake akasema kwamba naona umekuja kumchukua karagosi wako. Alisema sasa akishika kola shati langu. Nilishika mkono wake na kutoa kwa hasira. Nikamwambia kwamba hebu kaa mbali na mimi wewe binti. Nimwambia kwa hasira hivyo. Akasema kwamba Ashley, jina langu ni Ashley. Alisema kwa mada. Niliamua kumpotezea na kurudisha macho yangu kwenye simu yangu. Kabla sijaelewa chochote, Ashley alinishika na kunibusu huku akiguna. Vitu yani vilivyotokea ni haraka haraka sana, hata ubongo wangu haukuweza kufanya maamuzi. Nilishangaa tu Ashley aking'olewa kutoka mwilini kwangu. Brianna alishamtupa chini na kumkalia juu kwa kimpiga. Niliwahi na kwenda kumnyanyua, lakini alinikwarua na kucha zake. Nikajikuta sasa nimemwachia na akarudi kupigana na yule rafiki yake ambaye wakati huu alikuwa amesimama. Alafu kizingatia sasa wanafunzi ndio walikuwa wanatoka, basi watu walijaa na kuwazunguka. Nilisukumana nao na kumfikia Brianna kisha nikamtoa sasa nikimsihi atulie. Maneno yalikuwa ni mengi, matusi yalikuwa ni mengi, huku kila mtu akidai mimi ni mwanaume wake, yani ilikuwa ni fujo. Nilifanikiwa kumtoa Brianna na kumuingiza kwenye gari, kisha nikaingia upande wangu na kuondoa gari kwa mwendo haraka sana. Brianna alikuwa analia huku amechubuka mikono kutokana na kujikwaruza tu. Ukijumlisha na hizi kucha wanazobandika kama za kware, yani basi ni kama vile yani alikuwa anapigana na kuku. Sasa Brianna alikuwa analia na mimi sasa nilikuwa nimekasirika sana. Hivi hiki ni kitu gani? Mbona kama kuna wingu la balaa linaniandama kila ninapoenda? Yaani siwezi hata kuwa na wiki yenye amani. Na hapa nilishashangilia nikidhani kwamba mwezi utaisha salama. Nilipofanikiwa kutoka kwenye mazingira ya chuo nilipaki gari pembeni, nikamwambia Brianna kwamba hivi Brianna, huwa unafikiria kabla ya kufanya kitu eh? Yaani huwa unachukua hata sekunde kuwaza matokeo ya kitu unachotaka kufanya? Nilimuuliza kwa hasira, lakini yeye alikazana kulia tu. Niliendelea kuongea kwa hasira nikisema kwamba hivi okay, nakurudisha nyumbani kwenu. Alafu sasa mimi nasemaje? Kwamba unaenda kumwambia nini mzee Tambwe? Unadhani atanielewa? Eh? Na akiniita kunihoji nitamueleza nini? Mbona kila siku unatofauti, yani unatafuta balaa jipya tu. Kwa nini lakini? Basi baada ya kuongea hivyo, Brianna naye alifoka huku akilia. Akasema kwamba kwa hiyo wewe kichwani kwako ni sawa tu eh? Yaani mwanamke mwingine anakubusu umekaa ufanye lolote. Alafu mimi najitoa kupigania penzi letu na kuja kunigombeza. Hivi unanipenda kweli Benja? Unanipenda au mimi najipendekeza tu? Msikilizaji, hapo ndo nilijua kwamba ninasumbuana na mtoto. Nijikuta nimeropoka kwa hasira nikisema kwamba kutetea penzi gani? Eh? Hili la siku mbili ama? Brianna alifungua mlango na kushuka huku akilia. Niliteremka haraka na kwenda kumfuata. Akasema niache Beni, niache. Alisema kwa akilia. Niliamua kutuliza akili yangu na kumkumbatia. Nilielewa kwamba sasa hivi ana hasira zake na kitu pekee anachohitaji, yani kitu pekee ambacho mimi ninachohitaji ni kumfikisha nyumbani, sio kumpoteza tena kama juzi. Basi kwa upole nikasema ya kwamba basi Brianna, I'm sorry. Nisema taratibu sasa nikimbembeleza.
Nikamwambia twende nikupeleke nyumbani alafu tutaongea kesho ukiwa umetulia. Nimwambia hivyo taratibu kwa sasa nikijitahidi sana kuzuia hasira yangu kwa wakati ule. Brianna alikubali na nikampeleka hadi nyumbani akiwa ametulia. Baada ya kumfikisha niliondoka haraka sana. Yaani hata sikuaga mtu yoyote zaidi ya mlinzi. Nirudi nyumbani nikiwa nimechoka akili pamoja na moyo vyote vimechoka. Kila siku huwa ina shida yake. Yaani unajua imefikia hatua msikilizaji ninaiogopa kesho. Kila kukikucha nawaza nitakutana na balaa gani siku ya leo. Asubuhi ilipofika mimi sikutamani hata kwenda kazini kwa sababu nilijua lazima kuna balaa linanisubiri. Nilitamani hata kutoa kisingizio ninaumwa, lakini huo utakuwa ni ujinga. Jana usiku sikuwasiliana kabisa na Brianna. Kwanza nilizima simu kwa sababu mimi hata sikutaka kichaa chake kinivuruge. Pamoja na uvivu na uchovu wote bado nilifika kazini mapema. Nijiweka bize kufuta vumbi kama ilivyo kawaida yangu. Simu yangu iliingia ujumbe kutoka kwa Brianna. Aliandika kwamba baba akikuuliza chochote sema ulinikuta hivi na haujui nini kimetokea. Nirudia kusoma ule ujumbe mara kadhaa huku sasa nikiona kabisa huu ndio mwisho wa hii kazi. Kabla hata sijamjibu, dada wa kazi alitoka na kuniambia baba ananisubiri sebuleni. Sio utani msikilizaji, nilihisi jasho linanitoka. Unajua mimi sio mdanganyaji mzuri. Yaani mara zote nilizojaribu kudanganya watu walinikamata. Yaani kuna watu wengine kudanganya hatuwezi, ukidanganya tu unakamatwa. Kila nikikumbuka hilo nazidi kuona kabisa huu ndio mwisho wangu. Mikono yangu ilianza kutoa jasho, kitu kilichofanya nianze kuifuta kwenye suruali yangu. Mzee Tambwe alinikaribisha akiwa mezani akasema, kijana, karibu karibu kae bwana, karibu. Nikasema asante mzee, shikamoo. Nilisalimia na kubaki nimesimama. Mimi sikutamani hata kukaa karibu yake. Wakati huo huo mama alitokea naye nikaona kabisa leo nitakaangwa mzima mzima. Mzee Tambwe akasema kwamba maraba, kaunywe chai, kuna vitu hapa nahitaji kuuliza. Nilitikia tu kwa kichwa na kumsalimia mama kisha nikakaa. Kulikuwa na ukimya hadi nilipotengewa sahani yangu ya vitafunwa na dada wa kazi. Kisha mama akaanza kuongea akasema kwamba jana umemrudisha binti yetu akiwa na alama na mikwaruzo kila mahali. Nataka kujua ulimtoa wapi. Mama aliuliza kwa ukali kidogo. Unajua siku zote mama alikuwa ni mpole kwangu eh. Sasa aliuliza kwa ukali wa ajabu. Mimi sikuwahi kujua kama huyu mama ni mkali hivi. Ilimbidi nitulie na kuvuta pumzi kwanza kabla ya kuongea. Nilimtoa chuo ambapo ndipo nilipomwacha asubuhi. Ulipoenda kumchukua alikuwa katika mazingira gani? Amwi mzee Tambwe ndo aliuliza, ni kama vile walikuwa wananichangia. Nilipaki ninapomshusha na kumchukua kila siku. Kwa jana alichelewa kidogo kutoka, na alipotoka ndo alikuwa hivyo. Kwa hiyo nikamleta nyumbani haraka. Nilisema kwa sasa nikificha mikono yangu chini ya meza ili isionekane ninavyotetemeka. Mrs. Tambwe alishusha pumzi akasema kwamba mimi siwezi kuwa na amani mpaka twende huko chuoni na kujua kilichotokea. Na huyo aliyempiga mwanangu lazima alipie gharama. Mtoto hawezi kujeruhiwa hivyo alafu tupoteze tu. Yule mama aliongea kwa hasira, lakini angalau wakati huu alikuwa akiongea na mume wake. Basi akaambia kwamba naelewa mpenzi, nimeshapiga simu ofisini kuwa nitachelewa, kwa hiyo tampeleka mwenyewe chuo niweze kujua kilichotokea, nitakujulisha. Basi mzee Tambwe akasema kwamba na wewe Benja, shida kama hizi zikitokea ningefurahi zaidi ungepiga simu jana usiku ukiwa pale pale chuo ili tuweze kulishughulikia ili mapema. Nikasema samahani baba, halitajirudia hili tena. Basi mzee akasema vizuri sana, kwa sababu watoto wangu na wakabidhi chini ya uangalizi wako. Nategemea kama kuna shida yoyote ikitokea utoe taarifa. Huo ndio wajibu wako mkubwa. Nikasema sawa, nimeelewa baba. Mzee Tambwe kwa hasira kidogo akasema okay, yule binti afanye haraka bwana, tunaenda chuo. Nataka nijue kila kitu kuhusu ujinga. Msikilizaji, mpaka hapo hali yangu haikuwa nzuri kabisa. Kichwani nilikuwa nawaza, wakienda chuo wakajua ukweli, nini kitatokea? Au niseme ukweli mapema ili kujiokoa jamani? Au kuna mtu huko alipo kuna nafasi ya kazi, anitumie namba yake ya simu nimtafute jamani. Maana naona hapa kabisa kazi naenda kuikosa. Na kule penyewe kwa Henry nimeshavuruga. So wakati naendelea kuwaza, Brian alitokea akiwa amevaa nguo ya mikono mirefu.
Babake alimwambia akae anywe chai ili uende chuo. Hata Brianna mwenyewe alionekana kushtuliwa na maamuzi ya wazazi wake, lakini hakusema chochote. Mimi nilikula haraka na kutoka pale sebleni nikaenda kumalizia kusafisha magari. Mama aliondoka na Bryson, kisha mimi nikaambiwa niwaendeshe mzee Tambwe na mwanae hadi chuo. Safari nzima ilikuwa kimya, hakuna aliyeongea chochote. Leo tuliingia hadi kwenye jengo la utawala, ndipo nilipaki gari hapo nje na kusubiri. Walikaa ndani muda kidogo, na walipotoka Brianna alikuwa analia huku babake akiwa amejaa hasira. Nilijihami nikitegemea kesi itahamia kwangu, lakini waliingia tu kwenye gari. Awamu hii mzee Tambwe alikaa siti ya mbele, sio nyuma na binti yake kama wakati tunakuja. Mjinga kabisa. Hili unamgombania mwanaume. Hivi ndio ulivyokufundishana? Eh? Mtoto wa kike kujishusha hadhi kama kahaba tu, unagombania wanaume? Mjinga kabisa, pumbavu. Mzee Tambwe alikuwa anafoka tu huku akifunga mkanda wa siti ya gari na upande wa pili Brianna analia. Mtuhumiwa mimi nilikuwa kimya tu kama vile sina makosa. Sasa hizi wiki mbili ulizoambiwa usikanyage chuo nitazitumia vizuri kukufundisha adabu. Pumbavu. Naona tumekupa uhuru sana wewe mtoto. Na huyo mwanaume aliyekudanganya hadi ukachanganyikiwa hivyo, nitahakikisha namjua. Hey, wewe nipeleke ofisini alafu huyu mrudishe nyumbani. Itabidi baadaye uje unichukue. Leo siwezi kuendesha gari. Sawa mzee, hakuna shida. Nilisema hivyo kwa upole ndugu yangu msikilizaji. Tuendelee kusikilizana tu ili ujue kilichonitokea mpaka leo hii nimekaa hapa na kusimulia ndugu yangu. Twende taratibu. Hey, unachanganya kazi na mapenzi. Twende taratibu msikilizaji. Ndugu yangu, kwanza mdoni kwa nikimwangalia Brianna kwenye kioo cha pale juu. Yaani alikuwa ananitazama kwa hasira ya ajabu. Na kuambia hii wiki ikiisha salama na nikapokea mshahara wangu, yo, naenda kanisani kutoa shukurani. We. I say, basi tu. Mtoto mdogo unagombania bwana. Hivi unajua nini kuhusu maisha we mtoto? Subiri, utaona upande wangu ambao haujawahi kujua Brianna. Jiandae, jiandae, jiandae mapema. Na we Beni, ukiniacha ofisini nataka umrudishe huyu nyumbani moja kwa moja. Haruhusiwi kutoka na haruhusiwi kutumia magari yangu. Kwa hiyo hautakiwi kumpeleka popote. Umenielewa? Nimekuelewa mzee. Wa vizuri. Alisema na kutulia kwa sasa akiwaza. Safari nzima hakukuwa na neno lolote lililotamkwa hadi nilipomfikisha mzee Tambwe kazini. Baada ya baba yake kushuka, Brianna alihamia mbele. Nilianza safari ya kumrudisha nyumbani nikiwa kimya. Kwa hiyo hautasema chochote baada ya mimi kukubali adhabu ili tu usifukuzwe kazi? Ase Brianna, unataka niseme nini Bray? Eh? Hebu niambie unataka niseme nini? Sababu laiti kama jana ungetulia kidogo tu basi tusingekuwa kwenye hili tatizo la leo. Ah. Sawa kabisa. Kwa hiyo mimi ni mpuuzi na mjinga kujitoa kwa ajili yako Beni, si ndio? Asante kwa kunielewesha hilo. Alisema kwa akikunja mikono yake kifuani na kugeukia nje. Unajua Brianna, unajua kabisa ninachomaanisha, lakini unajitoa ufahamu tu. Nirudishe nyumbani, mimi sitaki kuona. Alisema, na mimi sikuhangaika naye hata kidogo. Niliendesha gari hadi nyumbani. Alishuka na kubamiza mlango wa gari, ndipo akaingia ndani. Sikumuona tena Brianna siku ile hadi aliponipigia usiku sana nikiwa kwangu. Alidai kwamba baba yake amempa adhabu ya kwenda kukaa na bibi yake kijijini ili ajifunze maisha. Nijaribu kumtia moyo kuwa hiyo ndio njia pekee ya yeye kuweka mambo sawa na baba yake, lakini hakuonekana kuelewa kabisa. Brianna akasema kwamba mimi nataka kuonana na wewe kesho. Nikasema kwamba Brianna, hivi unajua kabisa si unajua itakuwa ni ngumu. Brianna akasema bwana, mimi nimeshalipia chumba. Asubuhi nitatoka nyumbani na kwenda hotelini. Ukishatoka kumpeleka Bryson utanifuata hotelini. Kuna ugumu gani sasa hapo? Nikamwambia Brianna kwamba ni sawa, utaniambia kesho. Ikifika kesho utaniambia. Nilimwambia hivyo. Brianna alionekana kufurahi na kunitakia usiku mwema. Kulipokucha asubuhi, wakati natoka kumpeleka Bryson shule, Brianna alinitumia ujumbe wenye jina la hoteli na namba ya chumba. Nilirudisha gari kisha nikamfuata hotelini. Alipofungua mlango alinikumbatia kwa muda mrefu sana kunibusu. Nilimuuliza kwamba niambie unaendeleaje? Nimuuliza kwa sasa tukikaa kitandani. Brianna akasema naendelea vizuri, lakini baba anataka kunipeleka kwa bibi. Mimi kesho nasafiri na mimi sitaki kwenda eti.
Alisema huku macho yake yakianza kujaa machozi. Nikasema, Bri, tulishaliongea hili. Ni muhimu kumsikiliza babako. Angalau hadi hasira zake zikitulia, kisha ujaribu tena kumuomba msamaha. Mimi na hakika atakuelewa. Nilimwambia hivyo taratibu. Brianna akasema kwamba lakini mimi sitaki kuondoka. Mimi nikiondoka nitamwachia shule nafasi. Nikasema unamaanisha nini? Mimi namaanisha nikiondoka shule atakuchukua. Mimi sitakuwepo kulinda.
Hebu subiri kidogo. Kwa hiyo ukiniangalia hivi naonekana kama parachichi ambalo kila mtu anaweza kuliweka kwenye mfuko tu, si ndio?
Ha? Hapana, sio hivyo.
Lakini nini? Yaani ukiniona hivi unaona kama malaya tu fulani hivi anayetembea, si ndio? Mwanaume anayelala na kila mwanamke, si ndio? Ha? Sina kuuliza wewe.
No, Ben.
Brianna. Hakuna haja ya kuwa na mahusiano kama hauniamini. Mbona mimi sijawahi kukuuliza hivi vitu vya kijinga? Ha? Sijawahi hata kuanza kulalamika kwamba ni ukiingia chuo unaweza kuwa na mwanaume mwingine. Kuna haja gani ya kuwa pamoja kama huwezi kuniamini? Ha?
Ben, I'm sorry. Naomba unisamehe.
No, kwa sababu Brianna hatujamaliza hata wiki.
Eh?
Lakini nimeshachoka. Yaani ni kama vile ninalea yani mambo ya kitoto ambayo yaishi. Kila wakati naishi kwa wasiwasi kwa sababu kila siku naletea balaa jipya. Hivi kwa nini Brianna?
Msikilizaji, nilikuwa na hasira sana. Ile hasira yote ya jana niliamua kuitoa. Basi aliendelea kulia akasema kwamba I'm sorry. Basi nadhani usio wakati sahihi kuambia ombi langu.
Ombi gani tena?
Nitaka nikae kwako hizo wiki mbili, nisiende kwa bibi.
Hivi Brianna, umeelewa kitu chochote nilichosema hapa? Ha? Au siku utakaoniona kwenye jeneza ndio nafsi yako itaridhika, si ndio? Hebu ngoja niache kuongea sana. Haya mahusiano yanaishia hapa Bri. Umesikia eh? Na usiwaze sana, mimi kesho nitaacha kazi ili kila mtu aendelee na maisha yake kwa amani.
No, no Ben, no, hapana, mimi sitaki kusababisha yote. Unajua nakupenda Ben, ni vile tu mimi nakupenda sana. Nashindwa kuzuia wivu wangu, I love you.
Kama unanipenda kama unavyosema Brianna, basi utafanya vitu vya kunifukuzisha kazi. Utamsikiliza babako. Sio huu ujinga unaofanya hapa.
Okay, nimeelewa, nitaenda kwa bibi. Nitafanya vitu lakini usiache kazi Ben, usiniache please.
Basi alisema hivyo kwa akilia. Nishusha pumzi na kumuinua kisha nikamkalisha kitandani na kumfuta machozi. Basi acha kulia. Mimi nawaza uende kwa bibi yako. Alafu hasira za baba zikitulia mpigie. Anaweza kukwambia rudi mapema. Na kuhusu mimi wala hata usijali. Mimi siendi popote, bado kuna simu tutakuwa tunawasiliana tu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwaza sana.
Sawa Ben, nitafanya hivyo.
Basi alisema huku akinikumbatia. Tulitulia vile vile kwa muda hadi alipoacha kulia.
Lakini kabla sijaondoka inabidi tumalizie ulichokianza. Hiyo ndio sababu mimi nililipia kichumba.
Sijui Bre, tumetoka gombana sasa hivi na bado akili yangu yani naona kama bado akili yangu haijatulia.
It's okay, ngoja niagize chakula sasa.
Alisema hivyo na kuinuka kwenda kufanya hivyo. Mimi niliamua kupunguza nguo na kujilaza kitandani. Baada ya muda aliporudi na chakula, angalau sura yake ilikuwa na amani kidogo. Baada ya kula alioga na taratibu nikafanikiwa kurudi kwenye mudi. Nilishangaa kwamba nilifurahia kuliko nilivyotegemea. Pamoja na kuanza na ugomvi uliishia kuwa wakati mzuri sana kwetu. Hadi muda tunatoka hotelini tulikuwa na furaha na Brianna alikubali kumsikiliza babake. Baada ya Brianna kusafiri nilipata amani sana. Hakukuwa na mtu kwa kunisumbua wala kunipa heka heka, na hatimaye nikafanikiwa kufika mwisho wa mwezi na kupokea mshahara wangu. Nilipotoka nyumbani kwa kina Tambwe nikiwa na kibunda kama kawaida, nilikigawa kiasi kidogo nilimtumia mama, nyingine nikamtumia mdogo wangu wa shule na nyingine nikamtolea Pamela. Sikuwa na huo mpango, lakini maneno ya Henry yalikuwa kichwani kwangu tangu ile siku tulipogombana, na nitamani kweli kujua Pamela anaendeleaje, sababu sitaweza kujisamehe kama baya lolote likimpata bila mimi kumsaidia. Nilienda moja kwa moja kwa Pamela kabla ya kufika kwangu. Nilipofika nilimkuta nje akipika. Uso wake ulijaa tabasamu kubwa aliponiona. Akanikaribisha pale huku sasa akiinuka na kunikumbatia. Nikasema asante, vipi unaendeleaje? Nimuuliza kwa sasa nikisimama pembeni. Pamela akasema naendelea vizuri, karibu ndani. Nafunika wali na kuja. Alisema nimshukuru na kuingia ndani na kukaa. Baada ya muda Pamela aliingia na kukaa pembeni yangu. Akaniambia karibu, sijategemea kuona kabisa. Ya, nilitaka tu kukujulia hali, hatujaonana muda mrefu.
Mimi ni mzima.
Sana sana tu nimemkumbuka Pablo. Ya, hata anakumbuka sana. Unajua yule mtoto anakupenda sana. Ile siku ya safari niliamka nikamkangia mayai, lakini da, hakutaka kabisa kula, akawa anakulilia tu. Pia hawezi kula mayai au kaanga. Huwa anapenda kuchemsha, alafu ukichemsha unamsaidia kutoa kile kiini. Ya anakula tu ile nyeupe tu basi. Pamela alisema hivyo na kunifanya nicheke. Da, I say, kweli kila mtu na mama yake. Ya, na nyumba imekuwa pweke sana bila nyie wote wawili. Nataka tu nikupatie namba ya mama, ukimkumbuka Pablo mpigie uongee naye. Nina uhakika hata yeye atafurahi kukusikia. We, Beni, mimi siwezi kumpigia mama, anaanzaje sasa? Si ataanza kunioji yote yaliyotokea alafu nikose majibu. Pamela, wewe ni mama wa mwanangu. Na kwa hilo nakuheshimu sana. Na kwa sababu ninakuheshimu, mapungufu yako yote yatabaki kuwa siri kwangu. Mamangu hajui chochote kilichotokea. Nilimwambia tu wote tumepata kazi na hatuamini wafanyakazi, kwa hiyo naomba akae na Pablo kwa muda kidogo. Nilimwambia hivyo Pamela na kuona macho yake yakianza kujaa machozi. Akasema okay Beni, unasema kweli? Nikamwambia serious, wewe mpigie mama. Atafurahi sana kukusikia na Pablo atafurahi zaidi. Nimwambia hivyo Pamela na kunyanyua mkono wangu kumfuta chozi moja lilo ambayo nilifanikiwa kulifuta. Akasema kwamba asante sana Beni, nimemkumbuka sana mwanangu, natamani mrudishe na kuahidi mimi nitafanya kazi kwa bidii ili niweze kumtunza. Kwani haujaanza biashara yako we pamoja na mwenzako, biashara ambayo mlikuwa mmepanga? Hussein acha sitaki kujua kuhusu nyie. Nilisema kwa hasira kidogo. Kwa sasa wasiliana na mama pamoja na P. Ukishaweka mambo yako sawa na ukawa na chanzo cha mapato utaniambia na nitamrudisha P, kwa hilo mimi nakuahidi. Nilimwambia kwa sasa nikituliza hasira zangu, akasema sawa asante. Alisema kwa sasa akifuta machozi yake. Anyway, nimekuja kukupatia hii. Nilisema kwa sasa nikimpatia kiasi cha pesa nilichotenga kwa ajili yake. Beni aliita akishangaa zile pesa. Pamela, kama ulivyosema, umenivumilia kwa muda mrefu na sijaweza kukutunza. Na ninajua unapitia kipindi kigumu kwa sasa. Siwezi kujisamehe kama utadhurika kwa sababu tu sikukusaidia. Kazi ninayofanya hainipi pesa nyingi, ukizingatia nahitaji kuigawanya kwa familia nzima, lakini kwa chochote nitakachopata lazima na wewe basi upate hata kama ni kidogo. Nenda ukanunue yale mafuta yako unayoyapenda sana na unukie vizuri. Nilimwambia na kumuona akianza kulia kabisa. Nilimvuta na kumbembeleza taratibu. Akasema asante Beni, asante sana. Naomba tu Mungu siku moja niweze kupata nafasi kwenye moyo wako tena. Basi Pamela usilie. Nilimbembeleza taratibu. Alipotulia nilijaribu kumwaga, lakini akasisitiza nisubiri chakula. Tulikula tukicheka sana huku sasa tukikumbushana shida tulizopitia na Pablo. Ulikuwa ni usiku mzuri, usiku ambao nilimwona Pamela niliyempenda kwa mara ya kwanza. Pamela aliye mstaarabu, mwenye nidhamu, mchangamfu, lakini kwa bahati mbaya hana hiyo nafasi tena moyoni mwangu. Wiki yote ilienda vizuri bila Bri. Naweza kusema hata nilianza kunenepa kidogo. Shida ilikuwa ni usiku akinipigia simu na kuanza kulalamika, lakini hakuna kitu kinachonishinda hapo. Wiki mbili ziliisha haraka na Brianna akarudi mjini. Aliingia siku ya Ijumaa ili apumzike, kisha Jumatatu aanze kuingia chuo. Nakumbuka vizuri mimi ndo nilitumwa kwenda kumpokea stendi kwa sababu baba yake alimpa hiyo adhabu ya kwenda na basi na kurudi na basi. Na kwa maelezo yake hii ndio mara ya kwanza amepanda basi kusafiri. Mara zote alipanda ndege au alisafiri kama familia na gari lao binafsi. Kwa hiyo hii kweli ilikuwa ni adhabu kwake. Nilipaki gari nje na kuingia ndani kwenda kumpokea. Mimi sikutegemea kusema hili, lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa nimemisa na kichaa chake. Nilifika mapema kidogo kabla gari lake halijafika, hivyo nilikuwa na kazi ya kumsubiri. Basi gari lilipoingia nililiona kuanzia mbali. Nikaenda kusimama karibu na mlango ili tuweze kuonana kwa urahisi. Brianna aliponiona alinikimbilia na kunikumbatia huku akiniambia jinsi gani amenimisi. Watu walikuwa wanatushangaa, lakini Brianna hakuonekana kujali. Huku nikicheka nimwambia kwamba miss you too Brianna. Akasema oh, nimekumisi zaidi Beni wangu na nimekuletea zawadi eti. Nikasema wow, zawadi gani? Utaiona tu bwana nikishachukua begi langu. Lakini umependeza sana. Ile shati nimelipenda zaidi. Asante, twende basi unionyeshe begi lako tutoke hapa. Bado safari ni ndefu hadi kwenu. Nilimwambia na kufuatana naye hadi upande wa pili wa gari ambapo
Tambua begi lake na nikamsaidia kulibeba hadi kwenye gari kisha tukaondoka. Alafu bibi yangu amekusalimia sana. Bibi yako anisalimia mimi kwa nini? Unajua bibi yangu amekuwa rafiki yangu mkubwa sana, so nilimwambia kila kitu na wakati naondoka akaniambia nimsalimie kaka anivuruga akili na moyo wangu. Da, unajua wewe akili zako sidhani kama zipo zote. Kwa hiyo umefurahia wakati wako huko, si ndio? Yeah, nimefurahi sana. Kwa kweli yani sijutii kufika huko. Kwa hiyo adhabu haijawa adhabu. No, adhabu imekuwa vacation. Hivi unajua tangu nimeenda sijui hata kufanya kazi yote. Yaani kitu pekee nilichokuwa nafanya ni kumsindikiza tu bibi kwenye mizunguko yake. Lo, usiruhusu mzee Tambo akasikia hilo. Huyo baba yangu mkolo nisiwezi kumwambia. Acha amini nimeteseka sana. So unadhani kesho utakuwa na nafasi ya kuonana? Kwa sababu nahitaji kukutreat vizuri sana. Mimi niko free muda wote unaonitaka tu, niko free Beni. Sawa basi, baadaye nitakupa taarifa zote. Basi nimwambia na kutabasamu baada ya yeye kusogea na kunibusu kwenye shavu. Tuliendelea kupiga story hadi nilipomfikisha nyumbani. Kulipokucha nilienda kazini ambapo kama kawaida ratiba yangu ya Jumamosi ilikuwa ni ile ile. Nilipomaliza kuosha magari niliwasiliana na Brianna ambaye alikuwa ameshatoka nyumbani. Katika hizi wiki mbili nimefikia maamuzi ya kukubali mahusiano yangu na Brianna kwa sababu nimeona hii ndio njia pekee ya mimi kuweza kufanya kazi zangu bila balaa nyingi. Kwa hiyo nitajaribu haya mahusiano na hata hivyo hakuna mimi nitakalopoteza. Nitafuta hoteli nzuri na kulipia kisha nikamtumia taarifa za mahali nilipo. Haikuchukua muda, Brianna alifika na kunikumbatia muda mrefu. Beni, nilikumisi eti. Nilikumisi pia. Nilimwambia sasa nikikutanisha midomo yetu na kumsogeza hadi kitandani. Alafu nimekuletea zawadi yako, alisema sasa akinikabidhi mfuko. Nilikaa kitandani na kufungua sasa tabasamu likijaa usoni kwangu baada ya kuona saa. Oh, asante sana baby. Sijui kwa nini bado unaendelea kujisumbua hivi. Kwa sababu nakupenda Beni, nakupenda sana. I love you, love you, love you, love you. Nakupenda Benja. Nilimtazama kwa tabasamu na kukutanisha midomo yetu huku sasa nikiweka ile saa pembeni. So, nataka nikushukuru kwa vitendo, alafu nitaagiza chakula tule, alafu baada ya hapo tutaamua kitu kingine cha kufanya. Nilimwambia huku nikimbusu taratibu. Brianna aliachia tabasamu huku akizungusha mikono yake kunikumbatia. Tulianza kuvuana nguo taratibu bila kukatisha busu zetu. Na ulikuwa ni wakati mzuri sana kumsikia Brianna akiita jina langu na kuniambia namna gani ananipenda. Nijitupa pembeni yake baada ya wote kumaliza safari yetu huku nikiema. Brianna alisogea na kujilaza kifuani kwangu. Usingizi ulituchukua tukiwa vile vile. Nikaja kushtuka giza limeshaanza kuingia. Tena kilichonishtua ni simu ya Brianna iliyokuwa inaita. Baada ya kuona anapigiwa na baba yake, nilimwamsha haraka. Kofi langu moja zito, usingizi wake wote ulikata. Hata yeye mwenyewe alipoona muda alihisi kuchanganyikiwa. Aliharakisha kuoga na kuvaa kisha akaondoka kuniacha pale hotelini. Mimi nijivuta sana. Hadi natoka pale hotelini Brianna alinipigia kuwa ameshafika nyumbani na hakuna shida yote. Basi tuliongea kidogo kisha akakata simu na mimi nikaelekea nyumbani. Naona nimefanya maamuzi sahihi sana. Nilikuwa na wajibu wa kuchagua vita au amani na nimechagua amani. Mpaka sasa mimi sijajutia lolote msikilizaji. Naona maisha yangu yanaenda vizuri sana kuanzia hapa. Kuanzia usiku kazi yangu ilikuwa ni nzuri sana na ya amani sana. Brianna huyu aliyerudi kutoka kwa bibi yake amekuwa na nidhamu, ananisikiliza, hana maneno mengi yasiyo na maana. Ni Brianna ambaye ninafurahi kuwa naye karibu. Nadhani pia bidii yangu ya kumnunulia zawadi na kumtoa mara kwa mara imempa kujiamini zaidi. Maisha yaliendelea vizuri sana msikilizaji. Nikaweza kupokea mshahara wangu wa pili na watatu bila shida wala balaa lolote. Mimi na Pamela hatukuonana sana katika hiyo miezi yote. Siku pekee nilizoonana naye ni siku ambazo nilipokea mshahara kwa sababu nilienda nyumbani kwake kumpatia sehemu yake. Na mara nyingi tukikutana tutamuongelea Pablo sababu hatuna kitu kingine kinachotuweka pamoja zaidi ya mtoto wetu. Maisha yamekuwa rahisi sana kwa sababu Pamela anaongea na mwanae na mama kila siku. Kila nikiongea na mama ataniambia umeongea na Pamela, kitu ambacho kinanipa amani, na hata Pamela mwenyewe amekuwa mwenye furaha zaidi tangu aanze kuwasiliana na Pablo mwenyewe. Mimi siwezi kusema maisha yangu yapo sehemu ninapoyataka, lakini angalau nina amani. Ninaye Brianna ambaye nimetokea kumfurahia sana siku hizi. Mwanangu yuko sehemu salama na kila nikiongea naye ana furaha. Na tatu, mimi naweza kuwatimizia mahitaji yao bila kuteseka sana. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumanne. Niliamka ninaumwa, yani hata kuamka kutoka kwenye godoro langu ni shida. Ilikuwa ni wiki ambayo Brianna alikuwa anafanya mitihani, hivyo ikabidi sasa niwapigie wazazi wake mapema sana Kuambia kuhusu hali yangu ili waweze kufanya mpango wa kumfikisha binti yao chuo bila kuchelewa. Mzee Tambwe alinipa pole na kuniambia nikafanye vipimo kisha nimpe majibu. Nilimshukuru na kukata simu. Hali yangu ilikuwa mbaya, nilisikia kichefuchefu ambacho kilinipa nguvu ya kuamka haraka na kusogea hadi kwenye ndoo ambapo nilitapika damu. Niliogopa sana, mwili wangu wote uliisha nguvu. Niliona kabisa nikibaki mwenyewe sitatoboa hapa, hivyo nikaamua kunyanyua simu yangu kumpigia mtu pekee ambaye najua ataweza kunisaidia katika wakati huu.
Huyo mtu msikilizaji ni nani? Na kipi kimemtokea Benja mpaka kuugua huu ugonjwa wa kwanza kutapika damu? Je, ni kwa sababu amekula mtoto wa boss ama kwa sababu babake Brianna alisema ya kwamba nitadeal na anayetoka na mtoto wangu? Sasa je, Benja ameingia kwenye 18 za boss na tayari hivi sasa tumeona ni zaidi ya mara moja Benja na mtoto wa boss wamesha enjoy vya kutosha kwenye 6 kwa 6. Brianna ana enjoy sana. So vipi baadaye tukija kupokea taarifa ya kwamba Brianna mtoto wa boss ana mimba? Maskini. Sehemu inayofuatia ndio sehemu ya mwisho. Sometimes unaweza kuwa umegombana na mpenzi wako msikilizaji, na maamuzi utakayoyachukua baada ya kugombana na mpenzi wako ukajikuta umefanya maamuzi mabovu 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 vibaya mno. Kwa hiyo tutakapokuja kuonana sehemu ya mwisho msikilizaji, tutajua yote yatakayoendelea, kwa nini Benja ameumwa huu ugonjwa, na je, penzi la Pamela na Benja litaendelea vipi? Pamela ni kama vile yani ila Benja bado anampenda Pamela, bado anampenda. Sasa siku Pamela aje aonekane ame move on afu anaendelea na maisha yake, na biashara yenyewe amefungua, we Benja sidhani kama ata enjoy penzi lake jipya, sidhani. Kwa hiyo tutafahamu mengi zaidi msikilizaji kwenye sehemu ya mwisho. Muda wote ulikuwa na Miliko Sumba, mtayarishaji ni Chuchu, niseme tu God be with you till we meet again. Bye bye.